Anyway, kakangu amekimbilia kuoa, nikaenda kwenye harusi nikaimba Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamupatia msaidizi wa kufanana naye. Ah, kakangu naye ana mbwembwe, kamsifia pale mke wake oh. Nimewaona warembo wengi ila huyu mke wangu amewazidi wote. Nimewaona warembo wengi ila huyu mke wangu amewazidi wote. Basi mamake naye pale akatoa akamwambia, ya wawile mapenzi, ya wawile mapenzi.
Anaitwa Lydia Black ambaye video hii aliiweka jana na mastaa wengi sana wamejitokeza, wamependa kile ambacho amekifanya. So far tangu waweke hii video ina comments 3243. Amekuwa akifanya hivi kwa muda mrefu sana, lakini hii hapa ndio ambayo imekwenda viral sana kutokana na uwezo wake alioonyesha hapa. Aliandika to forget about my accent, skiza story. Bila shaka umesikiliza alichokifanya katika video niliyokuwekea. Sasa watu mbalimbali akiwemo Mbosso alicomment akaandika fundi, Salama J, Mwana FA akasema noma, Wopa akaandika wow, mbunge Festo Sanga akaandika mgodi, Kusa akaandika alo, Batuli akaweka emoji hizo, MC Mboneke unajua, Dr. Toyota, Rita Paulsen akaandika nice, mtu wangu umetisha, nitumie hii. Rita aliiposti pia, kwa hiyo hakumwambia tu kumfurahisha. Alafu Vido wa Millard akasema safi Lydia, wakatazama interview yetu tulifanya mwaka jana, watakuelewa vizuri. Naona hapa Richi Msafi wa EA Radio pia ameweka comment yake hiyo. Unavyofanya inaonekana kama kuimba rahisi hivi, ila ukijaribu ndio unagundua kila mtu na fani yake aliyojaliwa na Mungu. Lamek Dito pia amecomment hapa kuweka fire. Ethel Mabula pamoja na wengine wengi sana hapa wamependa kile ambacho amekifanya. Naona na ni moja kati ya zao la BSS ili alishiriki, lakini ndio hivyo bado anajitafuta. Naona wengine pia hapa Mastaa, Malisa, DJLB kasema noma, Michuzi, Jelly kaandika noma sana. Kwa hiyo ni watu wengi mno wamevutiwa na kipaji cha Lydia. Sasa ndio hivyo, nadhani mwaka huu 2025 huenda nafasi yake ikawa kubwa zaidi kutoka hapa kwa kufanya hizi cover na kufanya hizi nyimbo anazoziimba kujifurahisha, pengine akawa official kabisa, kwa sababu tayari macho ya watu wengi ambao wana uwezo wa kumshika mkono yameona kipaji chake. Hebu niambie, unaonaje uwezo wa Lydia Black?
Anyway, kakangu amekimbilia kuoa, nikaenda kwenye harusi nikaimba Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamupatia msaidizi wa kufanana naye. Ah, kakangu naye ana mbwembwe, kamsifia pale mke wake oh. Nimewaona warembo wengi ila huyu mke wangu amewazidi wote. Nimewaona warembo wengi ila huyu mke wangu amewazidi wote. Basi mamake naye pale akatoa akamwambia, ya wawile mapenzi, ya wawile mapenzi, usisikize maneno maneno atakuumiza roho. Nikaa wiki tu ananipigia simu ananiambia, nataka nipate lao nafasi hii nipate kusema nawe kidogo. Ah, mama moyo ninaumia. Kaambia nini shida? Kaniambia ni huwezi amini dada, tuna siku 3 toka tumeachana, yani juzi kuamkia jana, yani hata wiki haijaisha, kinachonsikitisha tayari ameshapata bwana wewe, alafu hawazi haonyeshi dalili ya macho. Nikamwambia tulia kaka, sikia, twanga ugali foundation weka ya samaki, ni katikati ya Januari, haribu jina jenga mwili. Sasa hivi ashachangamka, sasa hivi anapiga tu abelela na beleli, sijui kitu gani uko na mazila mwina. Ah, ah.